What is up, good, good people, good, good, good people. Naitwa Eunice. Karibu tena kwenye channel ya maisha ya chuo, na leo tunaenda kuongea na wale wanaoenda first year vyuoni. Tunaenda kuongelea jinsi gani ya kudeal na upweke uliokuwa mbali na nyumbani, hasa kwa wale ambao wamechaguliwa vyuo mkoa tofauti na sehemu ambayo unaishi. Kwa mfano mimi nilichaguliwa Mbeya wakati nilikuwa naishi Dar. Kwa hiyo ile kuhama, upweke kwenda kwenye mkoa mpya, unakuta muda mwingine haumjui mtu yoyote, kuanza maisha mapya ukiwa peke yako, ndio kile tunachoenda kuongelea leo. Subscribe, share, like, karibu. Huu upweke au kwa Kiingereza wanaita homesickness ni jambo la kawaida sana kutokea pale ambako unakuwa unabadilisha mazingira. Kwa hiyo mfano ukasafiri kutoka mkoa wako ukaenda kusoma mkoa mwingine, au ukasafiri kutoka nchi yako kwenda kusoma nchi nyingine, inatokea unakuwa una miss nyumbani, una miss vitu vya nyumbani, na mara nyingi inatokea kwa sababu unakuwa ndo mara ya kwanza kufika sehemu mpya labda, lakini pia hauna support ambayo unadhani nyumbani ulikuwa nayo. Unajua ukiwa nyumbani unakuwa na unaweza kaenda nyumbani muda wote, kuna watu ambao unawafahamu, unajua, na ukienda chuo mazingira mapya unakuwa hakuna mtu unayemfahamu kwa kipindi hiko. Kwa unapata ile homesickness kwa sababu ya kuhisi kwamba support system yako hauko nayo hiyo sehemu mpya uliopo. So mimi nakumbuka mara ya kwanza wakati naenda Mbeya pia nilikuwa nimejisikia hivyo, hasa wiki ya kwanza ndo umefika, unaona ni sehemu mpya, haujui chochote, yani hujui hata kituo cha daladala kinaitwaje, si unajua. So kwa muda fulani unajisikia upweke, homesickness. Kwa hiyo sasa hivi naenda kushare vitu 6 na wewe ambavyo vinaweza kukusaidia kudeal na hiyo hali ya upweke unapoenda chuoni. Kitu cha kwanza ni kubeba kitu kimoja ambacho kitakukumbusha kuhusu nyumbani. Kwa hiyo kwa mfano mimi nilibeba picha za kwangu na wazazi nikawa nimezibandika ukutani. Zilinifanya kwamba zinanikumbusha kuwa siko peke yangu, lakini pia zinanikumbusha kuhusu nyumbani, lakini pia zinanifanya nisijisikie mpweke. Unaona? Kwa hiyo unapokuwa chuo ili uhisi kama vile umebeba sehemu ya nyumbani chuoni, yani umebeba kitu kinachokumbusha kuhusu nyumbani chuoni. Kwa hiyo hiyo inakusaidia, yani unakuwa umebeba some part of home with you ukiwa chuo. So hakikisha kuwa unabeba kitu kimoja ambacho kinakukumbusha. Kwa hiyo inaweza kawa una chumbani kwako labda unapenda kitu fulani kinachobebeka, mashuka, picha kama mimi nilivyobeba bakuli, chochote kinachokukumbusha kuhusu nyumbani ili uwe nacho karibu, usihisi kama umeenda mbali na kiasi kwamba nyumbani kwamba hakuko reachable kiasi hicho. Cha pili, jiruhusu kujisikia hivyo, kwa sababu kwanza kuna kusaidia ku appreciate nyumbani na maisha ya nyumbani kidogo. Sio vibaya kuhisi hisia kama hizo. Usijihukumu kwamba kwa nini najisikia vibaya, nimemiss home nini. No, kusikia upweke ni hali ya kibinadamu kabisa ambayo unaweza kujisikia. Kwa hiyo jiruhusu kusikia kwa muda mfupi, kwa sababu lazima utasikia kwa muda mfupi, sio hali ambayo huwa inadumu muda mrefu au hali ambayo huwa inatokea mara kwa mara. Ila pia jambo lingine katika kipindi hiki ambacho unajisikia huo upweke, weka nia, weka lengo la kwamba unataka kuanza ku explore huo mkoa au hiyo nchi uliopo, ili uanze kupata, unajua ukishaanza ku explore unaweza kupata restaurant ambayo unaipenda, unaweza kupata sehemu ambayo unapenda ku hang out, vitu kama hivyo. Social life kama hiyo inakufanya usijisikie upweke kwa muda mrefu. Kwa hiyo make sure unaweka resolution kwamba nitakuwa na explore, nitaipenda hii sehemu kwa 100%, nitazurura, nitajua in and out za huu mkoa, in and out za nchi na kadhalika. Jambo lingine, wapigie mara kwa mara ili usijisikie kwamba unapitwa na maisha yao. Lakini unawapigia huku unatengeneza social life yako hapo chuoni. The main reason unajisikia upweke kubwa, sababu kubwa ni kuwa unahisi hauna support system, unahisi hauna mtu unayemfahamu. Unajua ile? Kwa hiyo ukitengeneza social life yako hapo chuoni, ukawa na marafiki, ukawa na pa kwenda, ukawa na, unajua ile, ukawa na life kabisa umeitengeneza hapo, ile kujisikia hivyo upweke kunapungua. Lakini hasa kama unaenda chuo mkoa ambao haukupanga, yani mfano ulikuwa na ndoto za kusoma mkoa mwingine labda Iringa, alafu ukaenda Mbeya, jitahidi kutocheki sana maisha ya marafiki zako walioenda mkoa ambao ule ulitaka wewe kwenda au nchi ulioipenda wewe kwenda. Ukiwacheck sana hasa kwenye mitandao ya kijamii na maisha yao, itafanya ujisikie vibaya wakati bado hata hujaanza kujua kama huo mkoa au hiyo nchi uliopo wewe utaipenda, unajua ile.
Kwa hiyo usiocheki sana kufuatilia social media kwa sababu itakufanya ujisikie kama vile umefeli au kufanikiwa au mkoa uliopo mbaya. Itakufanya utoke kabisa hamu ya kujaribu kujua huo mkoa au nchi vizuri. Lakini niongezee hapo kuwa active socially kwenye social life yako, maisha yako ya kijamii. Anza kuongea na watu kwenye registration, anza kuongea na watu darasani. Yeah, uwe kwenye michezo, uwe na routine inayokufanya uwe busy na maisha yako. Hiyo sehemu iliyopo inakusaidia pia kutofocus sana kwenye nyumbani. Lakini jipe muda, hali hiyo ya upweke hutokea mwanzoni mara nyingi, na kwa vile hii ni hatua kubwa sana wewe umechukua, baada ya muda utakapoanza kuchangamka na chuo haitakuja mara kwa mara. Watu huwa hawajui jinsi gani kusafiri kutoka kwenu ulipozoea, kwenu ulipokuwa na watu unaowafahamu, kwenda sehemu nyingine ilivyokuwa ngumu na kuanza upya. Unajua ile, kwa hiyo ni hatua kubwa sana. Jipe tu muda, hiyo hali itaisha. Huku ukiwa unajikumbusha kuwa umeenda kusoma kwa muda fulani. Kwa hiyo upo hapo kwa miaka 3 au kwa miaka 4. Either ujisikie hivyo kwa muda mfupi afu uanze kuenjoy hiyo sehemu ukijua kuwa utarudi nyumbani kwenu ulipozoea. Hiyo moja. Lakini pili, kama kuna jambo ambalo wewe lazima wakwambie nyumbani, hawezi, yani sio kwamba umekuwa cut off kabisa kwenye familia yako kwa sababu tu uko chuo au mkoa mwingine. Wanaendelea kushirikisha. Kama kuna jambo la msingi la kukwambia, of course watakwambia. So yeah, ni kwa sasa upo hapo chuo, upo mkoa mwingine, uko nchi nyingine, focus kwenye kusoma na kilichokupeleka, ukijua kwamba muda ukiisha, miaka 3, 4, 5 uliopo huko, basi utarudi kwenye maisha yako na watu uliowazoea kama kawaida. Na inawezekana ukapata na wengine ambao utawazoea, marafiki wa chuo, unajua. So yeah, hiyo ikutie moyo kidogo. So yeah, hizo ndo idea ambazo nitaka nikushirikishe leo. Kama unajisikia upweke unapoenda chuo, ile homesickness na jinsi gani inaweza, vitu gani unaweza kufanya ambavyo vikakusaidia kidogo ipungue. So share na wengine, like, comment, niambie kama unajisikia homesick, na uko sehemu gani chuo na umetoka mkoa gani. So that's all kwa leo, mpaka wiki nyingine. Kama una idea yote ya video ambayo ungependa niitengeneze, make sure una comment, unaniambia, unanifollow Instagram @maishayachuo. Tuna share tips kule pia, dondoo kwa ajili yenu wanachuo. So mpaka Alhamisi ijayo, kwa heri.